Ya kubaki pale pale. Siwapendi. Siwapendi na siwataki. Wewe kwenu Ikuti, umekulia Ikuti, unataka uolewe Ikuti. Kwenu Iganzo, umekulia Iganzo, unataka uoe Iganzo, uishi Iganzo. Tanzania hii nani anaifaidi? Tanzania, hebu nipige hapo. Sema mimi natakiwa nifaidi nchi ya Tanzania.
Natakiwa nifaidi nchi ya Tanzania.
Sema mimi natakiwa nifaidi nchi ya Tanzania.
Natakiwa nifaidi.
Kuna watu wananielewa eh? Kuna watu wananielewa eh? Upo Tukuyu leo unapita. Upo Kariuki leo unapita. Uko Nziku unapita. Kesho nataka nikuone kule. Nataka nikuone uniambie naenda Njombe. Mwalimu naenda Galamosi Tanga. Mwalimu sijui naenda wapi? Naenda chuo fulani Tabora. Ndipo nataka nikuone. Lazima uwe na hiyo hasira. Neno la Mungu linasema elimu ni ufunguo wa maisha. Mshike sana elimu, usimwache aende zake, kwa sababu ni uzima. Sema uzima. Sema ni uzima. Kwenye Biblia kuna vitu viwili tu vimepangwa kwanza, vitu vitatu. Neno la Mungu ni uzima, neno la Mungu ni uzima. Yesu ni uzima. Cha tatu ni elimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama unataka kitu kikutofautishe na watu wengine, kama unataka kitu kikutoe hapo ulipo, watu wanapokudharau sasa hivi wasikudharau tena, kikupeleke mbali ambako kijiji kizima au mkoa mzima hawajawahi fika, ni elimu. Kuna rafiki yangu mmoja baba yake alikuwa ni mchungaji. Namkumbuka yule rafiki yangu baba yake alikuwa ni mchungaji. Nimeishi naye Stamico. Baba yake akiwa mchungaji. Baba yake akiwa mchungaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi wananisikia ushuhuda wangu? Baba yake akiwa mchungaji, yule jamaa walikuwa wanaishi maisha ya tabu sana hizi. Tabu sana. Hadi pale nyumbani ngumu. Akiumwa anakuja kwetu analala nyumbani pale. Mimi baba yangu alikuwa daktari. Yule kijana akaweka mkazo kwenye kusoma. Alipoweka mkazo kwenye kusoma yule kijana akasoma, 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 akafaulu form 4. Alipofaulu form 4 akafaulu form 6. Akaenda chuo kikuu Dar es Salaam akafaulu. Sasa hivi ninavyokuambia yule jamaa amenipokea Dar juzi, nimeenda Dar juzi. Anaendesha V8 ya kwake. Zile gari anazotumia mawaziri, anaendesha V8 ya kwake. Amejenga Kigamboni kiwanja, amenunua milioni 47. Ana gari ya kwake, kuna gari ya mke wake. Naongea ukweli kutoka ndani ya moyo wangu, wala sikutii nguvu. Amekuwa msaada kwenye familia yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nitazame vizuri, kuna siku utakuja kushuhudia. Kuna watu hapa wanaweza kubadilisha maisha ya familia yao, maisha ya vijijini vyao. Sina muda tu, sina muda tu, sina muda tu. Ningewapitisha leo nyinyi wa Mbeya, nikawapeleka kwa kina Tulia Ackson, mngefika. Muone kwa bibi yake kulivyokuwa, muone nyumba ya kwanza ambayo alijenga, alimjengea mama yake, na muone ghorofa lililoshuka sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa lazima uwe na hasira. Yaani usikae tu. Unajua nini nikwambie? Leo na wazazi, kesho wanaweza siwepo. Leo kuna watu wanakusomesha, kesho wanaweza siwepo. Utasimama wewe kama wewe. Watoto wako wanakuangalia, familia yako inakuangalia. Lazima uwe na mawazo kwamba mimi nataka kuwa nani. Sasa ukiwa na hizo hasira, utaipiga history, utaipiga geography, utaipiga civics vile tofauti na inavyokujia, kwa sababu una hasira. Unajua mimi hapa napita. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ngoja nikupe ushuhuda wa mwisho. Ninaye kaka yangu mwingine ambaye alisoma mpaka la saba akafeli, akawa mfanyakazi, tukamchukua kama mfanyakazi, akawa anamhudumia babu yetu. Akakaa miaka 5 anamhudumia babu yetu. Babu yetu alipofariki akamfuata baba yangu, akasema naomba nisome.
Baba akamwambia nitakusomesha. Akaenda akarudia mtihani wa darasa la saba. Unajua huyu ni mtu mzima eh? Watu wakawa wanamcheka. Akarudia mtihani wa darasa la saba.